Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, yes, napenda kukushukuru kwa kufungua video hii na kuendelea kuifuatilia Planta Media hatua baada ya hatua. Na leo naomba nikusogezea habari hii, usishangae kwamba kwa nini MC wako hapa au presenter wako leo sijichangamka. Hapana, nadhani hii habari ya kuhusu msanii wetu Ali Kiba imemgusa kila mmoja, mpaka upande wa pili kwa wenzetu. Nazungumzia pia WCB. Hakuna asiyejua uchungu wa mzazi, hakuna asiyejua kifo ni nini. Unaona, ule ni utata tu wa kazini na changamoto katika kazi, lakini inapofika katika mambo ya kifamilia au matatizo kama haya, huwa tunapenda kusaidiana na kusapotiana, kama tulivyoona kipindi kile Diamond Platnumz alivyomsapoti Ommy Dimpoz kipindi kile anaumwa na amelazwa yuko hoi, alitoa ule ubinafsi, alitoa na vitu vingine. Lakini kwamba leo nikusogezee tu kitu hiki hapa, kwamba nikukumbushe tu kwamba mnamo wa tarehe 17 siku ya jana, umeona mzee Salehe Kiba, baba yake wa mwanamuziki wa Bongo Flava Ali Kiba, aliaga dunia, na mazishi nadhani alifanyikia jana katika makaburi ya Kisutu. Na nikupe kidogo hali halisi ilivyokuwa mpaka akafariki, alifariki wapi na vitu vingine, alafu nikusogezee upande wetu wa pili nini dhumuni la video hii na kitu gani kilichojiri kikubwa kutoka wenzetu pale WCB walichokifanya, kwamba mzee Salehe Kiba alifariki katika hospitali ya Muhimbili ambapo alikuwa amelazwa. Kulingana na gazeti la Mwananchi nchini Tanzania, ndugu na mdogo wa mwanamuziki huyo ambaye pia ni msanii, namzungumzia Abdu Kiba, alithibitisha habari hizo za kufariki kwa baba yake mzazi. Marafiki wa dhati waliofika na kufikiri pamoja na kwamba walimsaidia kwa kila hatua na ni Ali Kiba huyu, kwa sababu hawakuwa sawa. Si unajua kufiwa kwa mzazi, na nadhani kama kuna vipande vya video mlikuwa mnaviona kwamba watu wengi walikuwa sana Bennett na Ali Kiba pamoja na Abdu Kiba. Lakini Abdu Kiba aliongezea kwa kusema kwamba ndugu marehemu babake mzazi alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo tangu tarehe 27 mwezi Disemba mwaka jana. Imeripotiwa na Abdu Kiba alitoa taarifa hizo za kuthibitisha kifo cha babake katika ukurasa wake wa Facebook na Instagram pia. Lakini tunasema kwamba kifo cha mzee Kiba kinajiri miezi kadhaa baada ya wanaye ambao walifanikiwa kama wasanii wa muziki kufanya harusi ya pamoja mjini Dar es Salaam, kwamba Ali Kiba alimuoa mkewe yule kutoka Kenya na pia Abdu Kiba alimuoa mkewe kutoka hapa hapa Tanzania, na harusi yao ilifanyika kwa pamoja hapa mjini Dar es Salaam. Harusi hiyo ilifanyika mnamo mwezi Aprili mwaka uliopita, ilihudhuriwa na jamii na marafiki katika wa biashara mbalimbali na biashara wa kawaida, wa biashara wakubwa anazungumzia. Abdu Kiba alimuoa mpenziwe Hamida au Wahida ambalo ni jina la ndoa alilopewa. Harusi hiyo ilikuwa ya pili kwa Ali Kiba baada ya kufanya nyingine hapo awali katika eneo la Kongowea mjini Mombasa, Kenya, na mpenziwe wa siku nyingi Amina Khalif. Kwamba sherehe ilianzia Kenya, nadhani kila mtu alikuwa anajua, na then ikafuata hapa Tanzania. Harusi hiyo ya Kiislamu kwa jina Ranika, ambapo mwanamume huenda msikitini ili kuoa, ilifanywa katika msikiti wa Umul Kalthum. Miongoni mwa watu waliohudhuria katika harusi hiyo ni pamoja na gavana wa Kenya Ali Hassan Joho na mkewe rais wa zamani wa Tanzania Bi Salma Kikwete, na pia alihudhuria msanii mkubwa Ommy Dimpoz, mchekeshaji Idris Sultani na msanii Vanessa Mdee na familia yake kwa ujumla. Sasa hiyo ni dondoo fupi tu kuhusu Ali Kiba na Abdu Kiba ambao ni watoto wakubwa wa ndugu Saleh Kiba. Sasa katika kuthibitisha hilo, baada ya mazishi ambayo mzee huyo alifariki alfajiri ya kuamkia jana, na jana hiyo hiyo waliamua kufanya mazishi kutokana na jopo kubwa la watu pale Dar es Salaam lilikusanyika kumpa sapoti ndugu Ali Kiba kwa ajili ya kufanya mazishi hayo. Na kama inavyojulikana, Waislamu huwa hawalazi damu au tuseme hawalazi maiti, kwamba ikichelewa basi ni siku moja au siku mbili. Hawanaga ule utaratibu wa kufanya hivi na kufanya hivi, kuaga na vitu vingine, huwa wanamsalia tu na kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Na kutokana na wingi wa watu, ili wasiwanyime watu chansi waliofika pale, ilibidi wasitumie magari, wasitumie nini, na mwili ule ulisafirishwa kwa miguu kupitia mabega ya watu na mikono ya watu kwa kubeba mpaka katika makaburi ya Kisutu kutokea Kariakoo ambako mwili uliswaliwa na kuagwa. Basi Tanasha Donna, presenter huyu wa radio kubwa kule Kenya, na mwanadada huyu ni tajiri sana wa Donna Collection, ni CEO ambaye ameanzisha kampuni hiyo, na pia kwa sasa ni mpenzi wa mwanamuziki wa na gwiji wa Bongo Flava hapa Tanzania, namzungumzia Nasib Abdul. Baada ya Alikiba kutoa posti yake katika ukurasa wa Instagram kuwashukuru watu kwamba ameshukuru na amefurahi sana sana kwa wengi wa watu kufika katika mazishi hayo na kumfariji bega kwa bega na kuwa naye katika kila hatua. Nadhani kila mtu aliona mazishi hayo yalivyokuwa, Mungu alisaidia na yalienda salama na yalikwisha salama. Basi Alikiba alitumia peji yake au ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru watu, na hapo ndipo comment za mastaa wengi kama kina Billnass, wakina Millard Ayo, wasanii wengi wengi sana wakitoa hudhuni na kutoa pole zao pale kama kina Mr Beneficial na wengine. Sasa ikafika comment moja ya Tanasha pia akawa amedondosha comment yake pale na kuandika na kuweka zile emoji za kama na kushukuru au kuomba zile, kwamba unanyanyua fulani mikono juu hivi. Na ikumbukwe kwamba Tanasha Donna alishawahi kufanya muziki, alikuwa kama video queen wa Alikiba katika ngoma ya Nagharamia ambayo alishirikiana Alikiba na Christian Bella. Ngoma kwa sasa ina kama miaka 3 hadi 4 hivi. Na kwamba Tanasha hana bifu lolote na Alikiba. Tanasha tu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ila uhasama wao au ugomvi wao wa Diamond Platnumz na Alikiba yeye haumuhusu. Yeye tu Diamond ni mpenzi wake na Alikiba ni rafiki yake, na alishawahi kufanya naye kazi kadhaa na kadhaa. Sasa kinachojiri ni kwamba inavyosemekana na inavyosadikika, kwa sababu Diamond na ubize wake wa shughuli nyingi za hapa na pale, kwamba Diamond kuna kipindi fulani ilisikika kwamba uhasama na Alikiba umekwisha kabisa, na sio tu umekwisha, kwamba mashabiki ndiyo tunauendeleza huo uhasama, ila wao kwa wao wamemaliza kila kitu. Na pia ilisemekana kwamba kutokana na ubize wake na harakati zake nyingi na show zinazombana, nadhani tunaona hata sasa hivi Diamond Platnumz anakaa siku nyingi hadi 5 zinafika haposti kitu chochote katika ukurasa wake wa Instagram. Nadhani kutokana na mambo mengi na maandalizi pia ya ndoa kwa kumuoa Bi Tanasha, na ilisikika kwamba za chini chini zile kwamba alimtuma Tanasha pia ampe pole yake msanii wetu huyu Alikiba, kwamba kwa kuonesha kabisa kwamba upendo wa dhati na hiki kitu ni hakuna. Na Tanasha amezifikisha hizo, na kwa kulionyesha hilo ndio maana pia Tanasha akaja kucomment hadi katika peji ya Alikiba. Sidhani kama kuna picha nyingine huwa ana comment, lakini picha hii ya pole na ujue jinsi gani msiba umegusa watu, basi Tanasha pia alihusika moja kwa moja katika kucomment. Bwana, naomba tushushe maombi ya kutosha kwamba tunaisindikiza kwa pamoja roho ya marehemu Saleh Kiba, baba yake huyu mzazi Alikiba, kwamba hujashiriki kwenye mazishi, basi tushiriki kwenye maombi. Na kama umeguswa na video hii, basi comment hapo chini katika comment section box, andika neno amen. Bwana, naamini dua zako ndio kila kitu. Pia nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na Planta Media.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.